Kaka zako wako wapi mwanangu? Kaka zako wako wapi mwanangu? Msichana wangu, siku nyingi sijakuona, ulivia wapi? Nimeenda kwa mama yenu mkubwa, nimewacheni, nasema mpo wanangu, mmeenda wapi?
Da.
Muda mrefu ila nusu kwa nauliza.
Muda mrefu sana. Sasa kachukua muda mrefu kuweza
Sijajua sababu mizunguko yake siifahamu.
kupendeza, by the way. Unaonekana dada fulani hivi mrembo. Safari iko vipi?
Safari nakaribia kuondoka, yaani hapa kati ya kesho leo tu mmeniwahi.
Okay.
Masomo hata nilijiandaa kabisa.
Ah, hivi ndio ulikuwa umejiandaa hivyo?
Jiandaa nimesuka niondoke zangu.
Ah, safi sana. Big shout out sana kwa watu ambao waliweza kumsupport Fiza kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema Mwenyezi Mungu abariki zaidi. Na mawasiliano na watu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine, ama mtu ambaye ameweza kusupport kwa namna moja.
Yeah. Kuna watu wamenisupport, namshukuru Mungu. Japo wengine sina mawasiliano nao, ila watu wengi sana wamenisupport mpaka mimi kupata nauli ya kwenda nyumbani.
Sawa sawa.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana. Fiza. Mara ya mwisho kuongea na mama ilikuwa ni lini?
Mara mwisho niliongea naye siku ile nikampa matatizo ya mwanae. Akasema sawa, nimeelewa.
Sema sawa, basi. Ah, sawa. Nataka tuongozane kwenye gari pale. Vizuri, naona kuna upepo mwingi sana. Kuzungumza kwa kina. Ah, see. Kati ya baba na mama nani unampenda?
Mbona niuliza hivyo?
Nauliza tu.
Ah, ghafla. Mamangu nampenda.
Mama.
Nampenda mama sana.
Hivi nikikwambia kwamba babako nishakuona naye, unaweza kuamini?
Hapana, mamangu ndio yuko mkoani.
Mkoani. Mimi nimeonana naye. Tupa kuna kipindi fulani nilipata namba ambayo Sama alinipatia.
Cha uongo baba. Unadanganya.
Nakwambia.
Unadanganya kwa sababu mimi si nilizungumza naye.
Kwa sababu gani?
Wewe umempata huko?
Mara mwisho mama nimeongea naye tena live kabisa.
Yaani sijaelewa hiyo majuzi na juzi jana.
Nataka kusema popote kwa upande wa wewe na Sam, lakini mama nimeongea naye vizuri kabisa.
Ulimpata, ndio nataka nijue hapo ulimpata.
Nilimfuata. Yeah. Tulizungumza kwenye simu, lakini pia sasa nikasema bwana, mama na mtoto ambavyo
Mwanangu, mimi najua umekufa. Kaka yako yuko wapi mwanangu?
yeah.
Kaka zako wako wapi mwanangu? Kaka zako wako wapi mwanangu? Msichana wangu, siku nyingi sijakuona, ulivia wapi? Nimeenda kwa mama yenu mkubwa, nimewacheni, nasema mpo wanangu, mmeenda wapi?
Yeah.
Mwanangu jamani, mwanangu, najua mmekufa nyinyi.
Sema hivyo mama.
Wanangu, poleni kwa matatizo mliyopata wanangu. Wanangu, poleni kwa matatizo mliyopata.
Mama usiseme hivyo, mimi ya kwanza mama.
Wanangu, uchungu unaniuma mimi. Wanangu, nimewalea kwa shida nyinyi. Baba yenu Kigoma tangu aliponitelekeza watoto wadogo. Kaka zako wako wapi mwanangu?
Mama kaka yupo.
Kaka yako nimemlea kwa shida.
Pole sana Fiza, pole sana.
Ah, jamani mwanangu, kipenzi changu wewe.
Mwanangu kipenzi changu.
Pole sana. Pole sana.
Hivi kaka yupo mwanangu? Mwanangu kaka yupo? Mwanangu kaka yupo mwanangu? Nimekuja kujificha mbali huku mwanangu.
Bwana, kama ambavyo unaona
Mwanangu nawatafuta jamani.
kilio. Mama anazungumza maneno mazito sana.
Mwanangu nimewapatia shida, nimewasomesha kwa shida wanangu. Baba yenu kanitelekeza Kigoma wanangu jamani.
Pole mama. Pole sana mama.
Nimeshapoa baba, na uchungu mkubwa, watoto wangu nimewalea kwa shida. Watoto wangu nimewalea kwa shida, baba kawacha wadogo, na uchungu mimi.
Usiseme hivyo basi.
Kaka zako wako wapi mwanangu?
Kaka Samu yupo.
Kaka Samu ama wazee kaendea wapi?
Pole mwanangu. Na basi tukakae kidogo mama. Pole mama, pole. Pole mama.
Baba, watoto nimewatesekea sana, nauza mboga mimi, nisomeshe wanangu, wanisaidie nikiwa mtu mzima mimi.
Pole mama.
Nishapoa baba, watoto
Pole mama.
watoto nimeteseka nao. Mimi
Mama, usiseme hivyo.
baba kaniachia tangu mdogo, mimi watoto nahangaika nao, mimi nauza mboga, mimi nahangaika, mimi mitaani nachekwa, nguo za kuvaa sina mimi.
Usiseme hivyo, nasikia mama, acha.
Leo wanangu wanateseka huko mpaka baba umekuja kuniletea hapa niwaone wanangu, umenitafuta baba, nakushukuru sana.
Mama, acha, sio vizuri mama. Mama, acha, sio vizuri hivyo.
Pole mama.
Hamna, nalia kwa uchungu, kulea watoto sio kazi ndogo baba.
Pole mama, pole sana. Basi mama. Naomba basi tukakae pale. Pole sana. Pole sana.
Mama, acha usilie basi.
Pole pole mama, pole mama. Pole sana.
Sasa nalia mwanangu, kaka yuko wapi mama? Kaka kaenda wapi mwanangu? Kaka zako wako wapi mama wewe?
Kaka yupo.
Kaniite basi nimuone kaka.
Kaka.
Kaenda wapi?
Sijajua hata niagegi mimi, mama, usilie.
Sasa kwa nini asikuwage mnakaa wote mwanangu, kuna tatizo gani?
Matatizo kama hayo tu.
Basi mama, pole sana. Pole mama. Nyamaza mama.
Mama, usilie, unaniliza na mimi mama yangu.
Sasa ndugu yako kaenda wapi wewe?
Yupo mama, usijali.
Usinitie mimi mwanangu.
Pole mama. Pole. Pole sana mama.
Nishapoa baba.
Kiza, umesema kaka mkubwa uko wapi? Maana mama aliniambia kwamba kaka naye yuko Dar es Salaam huko.
Sasa je, kaka yenu hamjui kaenda wapi tena? Watoto ananitia uchungu, kaka kaenda wapi? Kaka yenu wa kwanza.
Kamuulize kaka, mimi hata sielewi. Mimi.
Bwana, tegemeo la mama lilikuwa ni kwamba aweze kuwaona wanaye wote, lakini kama ambavyo tunaona hapo kwamba amekutana na watoto zake wawili namna moja ama nyingine. Jambo la kusikitisha sana.
Navaa kanga moja mimi. Nihangaikie wanangu, mmenikimbia wote, sijui mnakokaa wapi.
Mimi nilikuwa narudi. Mama basi usilie, mbona unaniliza na mimi mbona?
Tangu ulipotoka Kigoma mimi kwa baba yenu kila siku ananiuliza, naambia mimi sijui.
Pole mama.
Mimi nimetoka Morogoro na siku ya tatu wanangu. Naulizia hapa mama yenu mkubwa anasema
Mimi niko kwa kaka, nilikuwa narudi Morogoro, umekuja hukuja niambia.
Basi mama. Basi. Fiza. Faiza, maana mama anapenda jina la Faiza. Kwa hiyo usishangae nakuita hivi kwa siku ya leo. Huyu ni mama. Ndio Fiza. Sawa. Najua anajisikia furaha sana kuweza kumwona mama.
Mwanangu kaa miguuni hapa, mwanangu kipenzi changu.
Jaribu kumpigia Samu hapa. Pole mama. Najaribu kumpigia mwanao mwingine hapa. Kwa kumbe kama ulivyotuambia mara ya kwanza kwamba kaka wa kwanza yuko Dar es Salaam pia. Ina maana kuna nini hapa? Ina maana kwamba wao hawana maelewano. Fiza, je, kaka hujawahi kumuona huko?
Sijakuwa.
Eh? Mama kaka alikwambia huko kaka mkubwa.
Ndio hapo wote.
Mama mama. Sana.
Sinatosha.
Sasa mbona pokei? Vumilia mamangu.
Nikapata na nini? Hata mimi sijui wenzako.
Pole mamangu. Naona Samu hapokei simu.
Yake wote.
Okay. Pole mamangu. Pole mamangu. Pole mamangu. Pole sana.
Sawa.
Kaka habari vipi?
Salama kwema.
Kama kabisa. Uko wapi?
Nipo juu.
Yeah?
Nipo juu huko nakuja.
Hapa naongea na rafiki wa Sam. Yeah?
No?
Naongea na rafiki wa Sam.
Ndio.
Sam.
Eh.
Nimepiga kwa rafiki, kwa namba ya rafiki yako, nimeambiwa na Fiza kwamba uko naye.
Ndio.
Unaweza ukawahi nyumbani kidogo?
Sawa, kwani upo nyumbani?
Tuko hapa nyumbani bwana. Tunakoma mama wangu, ndugu yangu. Hauchukui muda mrefu.
Hamna, kwa sababu nilikuwa nakaribia.
Sawa basi tunakoba. Bwana, tumsubirie kidogo Sam, baada ya hapo tuweze kuona kile ambacho naye ataweza kuzungumza mbele ya mama yake hapa. Fiza ameonyesha mapokezi mazuri sana na kumhisi sana mama yake, lakini pia mama hapa ameweza kutushangaza pia kwa namna moja ama nyingine. Alikuwa akitamani kuweza kuwaona watoto zake wote watatu katika umoja, lakini haipo hivyo. Mama, mwanao wa kwanza ulituambia pia ni mtu mzima ambaye pia na familia yake.
Ndio.
Alikwambia kwamba ana ushirikiano na wadogo zake.
Aliniambia kwamba tunaishi wote, sio alikuwa ananiongopea, mimi sielewi.
Sisi toka tumeanza kuja tujawahi kumuona kabisa. Yaani tumesikia tu kwamba Sam na Fiza na kaka, lakini hatujawahi kumuona kabisa. Na sijajua kwa nini alikuwa.
Kaka yenu nimemfanyia nini mpaka kaondoka?
Mimi sijawahi kumuona.
Sasa mliachana wapi? Si mlitoka wote nani kwetu nani Morogoro nyewe wote wanangu watatu jamani.
Fiza, mlitoka wote nyumbani Morogoro.
Mimi ndio, lakini kumuona.
Wote.
Nimetoka shule simuoni, muulize kaka.
Mara mwisho kumuona ilikuwa ni lini?
Muda mrefu kabla hata sijaenda shule.
Sasa mwanangu kaenda wapi?
Mama usilie basi.
Basi ngoja tumsubirie Sam afu tutajaribu kurudi tena kuweza kuzungumza.
Usilie mama.
Mwanangu kaenda wapi?
Mfuatiliaji wa King Paul TV, dondosha comment zako hapo chini. Tunamsubiria Sam then tutarudi tena kwa ajili ya kuendelea.